Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa kushirikiana na Mgodi wa Dhahabu wa Geita pamoja na ofisi yako tunatekeleza mradi huu wa uendelezaji biashara kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Geita, na mradi huu uko katika hatua za mwisho. Tulikuwa ni mradi wa majaribio ambao ulianza mwaka 2020 na sasa hivi tunakwenda kwenye kuhitimisha katika hatua ya majaribio. Baada ya hapo tutakwenda sehemu ya kwanza ambayo ni phase 1 ya mradi ambao sasa tayari tutautekeleza tukiwa tumejifunza mambo ambayo tumeyaona katika hatua ya majaribio. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umewezesha pia kuanzishwa kwa kituo cha uwezeshaji na taarifa cha Geita ambacho kinasaidia kuwaunganisha wananchi na wafanyabiashara pamoja na watoa huduma ili kuwawezesha kuendeleza na kuanzisha biashara. Pamoja na fursa mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye kituo hiki ni pamoja na upatikanaji wa taarifa za zabuni zinazotolewa katika mgodi wa Geita wa dhahabu, lakini vile vile upatikanaji wa mitaji, mafunzo na masuala mengine ya kibiashara. Pia katika kituo hicho kuna chumba cha taarifa chenye kompyuta na mtandao wa internet kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara kubaini fursa zinazotangazwa mtandaoni. Vile vile tumegundua baadhi ya wafanyabiashara walikuwa hawana ujuzi wa kutumia kompyuta na kutumia masuala ya internet. Kwa hiyo kituo hicho pia kimetumika kama kituo cha mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha ujuzi wa kompyuta na internet. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa kituo kile kina jumla ya taasisi nne, tukiwemo sisi wenyewe Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, mfuko wa uwezeshaji wa Self Microfinance ambao unatoa mitaji, taasisi ya GS1 Tanzania ambayo kazi yake kubwa ni kutoa msimbo milia barcode kwenye bidhaa mbalimbali za Tanzania, na vile vile chama cha wanawake wafanyabiashara wa mkoa wa Geita TWCC. Aidha, hadi kufikia tarehe 31 Disemba, kituo kilikuwa kimefanikiwa kuhudumia jumla ya wananchi 452, ambapo kati yao wanawake walikuwa 167 na wanaume 285 wakiwemo. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza bado linaendelea na utekelezaji wa mradi huu na mipango ya baadaye ikiwemo kuwezesha kongano hizi ambazo nimezitaja zilizoundwa ziweze kuwa rasmi zaidi na vile vile kufahamika katika ngazi ya halmashauri na mkoa na kuwaunganisha na wakandarasi wa mgodi wa dhahabu wa Geita ili waweze kunufaika na fursa.
Mgodi umekuwa ni tunasema ni citizen namba moja katika kuhakikisha maendeleo, tunachangia katika maendeleo ya mkoa wa Geita. Lakini sio tu katika kuchangia pale mahali inapotokea, lakini kuchangia katika maendeleo ya mahali mgodi ulipo ni tunu mojawapo ya kampuni ya AngloGold Ashanti. Kwa hiyo katika tunu zilizopo mojawapo ni kuhakikisha kwamba mgodi, operations zile za mgodi zinachangia katika maendeleo ya kiuchumi ya pale mahali mgodi ulipo. Kwa hiyo sio kama kubahatisha tu, lakini ni mikakati ya ndani ili kuhakikisha kwamba inaacha AngloGold Ashanti inaacha alama ya operation zake pale mahali ilipo. Ndugu mgeni rasmi, tumebahatisha kupata mdau muhimu sana ambaye ni Baraza la Uwezeshaji, kwa sababu tulikaa tukaona kwamba tumechangia katika CSR, katika shughuli za kijamii na kila mwaka mgodi unachangia kiasi cha shilingi bilioni 9.2 katika kuhakikisha kwamba shughuli zote za kijamii zinapewa kipaumbele na kuhakikisha kwamba tunasaidia katika kuhakikisha shughuli za kijamii zinaimarika. Lakini ilikuja pia kuonekana kwamba pamoja na kuchangia shughuli za kijamii bado tunawiwa kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi za mwananchi mmoja mmoja zinapewa pia kipaumbele. Kwa hiyo katika shughuli pana za kiuchumi za mgodi Tuliona kwamba ni vema sasa tukajikita katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Geita wanapata fursa za kufanya biashara na mgodi. Kwa hiyo tulikaa na Baraza la Uwezeshaji tukaona kwamba tuna nyanja tatu, tuna fursa tatu muhimu. Fursa ya kwanza ni kufungua milango kwa wafanyabiashara ambao wanaweza kufanya biashara moja kwa moja na mgodi. Lakini pia tuliona kwamba kuna fursa nyingine ambayo wananchi wa mkoa wa Geita wanaweza kufanya biashara na mgodi lakini kupitia wakandarasi wakubwa. Hilo ndilo jambo muhimu ambalo tunakwenda kulifanya leo, na bahati nzuri tulishawahi kufanya kikao kimoja na wafanyabiashara hao wakubwa, na bahati nzuri wako hapa leo, wataongea hizo fursa. Mgodi umeshaongea fursa nyingi na tumeshaonyesha zile fursa za moja kwa moja, na fursa za moja kwa moja sio nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo wale ambao wameshazipata tunategemea sasa na wao watoe fursa zaidi kwa wananchi wa Geita.
Sintofahamu muda mwingi, wananchi wanasema sisi wa Geita tunafaidikaje kwa uwepo wa GGML? Walikuwa wanafanya, wamefanya vitu vingi, lakini huko nyuma havikuwa rasmi sana. Serikali mwaka 2018 ilitunga sheria ambazo ziliongeza ufanisi wa uwajibikaji wa taasisi hizi kwenye jamii husika. Tunazifahamu sheria hizo, ziko za local content, zinasema mambo ya CSR na vitu vingine, ambazo pia zimeongeza sana ufanisi wa taasisi hizi za biashara zinazokuwepo kwenye maeneo yetu. Na kwa sisi Geita tuseme kuwa imeongeza sana sheria ile uwajibikaji wa GGML kwa wananchi wa mkoa wa Geita. Kwa hiyo tunashukuru sana pia watunzi wa sheria ambao walifanya hivyo. Sheria ya local content inasema Watanzania au wananchi wa eneo husika wapate kazi, wapewe kipaumbele kwenye kazi za taasisi ambazo ziko mahali pale. Lakini sheria ile haisemi wa eneo wilaya husika, inataja Watanzania kwa ujumla wake. Lakini Wanageita muda wote wamesema sisi tupewe kwanza kabla ya wengine. Lakini sasa haya tunayoyaona ni utashi wa viongozi wa serikali, utashi wa viongozi wa GGML na watu wengine, ndio wakasema hapana, kweli sheria inaleta inasema local content, lakini kuna watu wanasema siku hizi lugha mpya anasema local local, yaani local local sasa sio Tanzania kwa ujumla wake. Ile local local ni wale walioko katika eneo husika. Kama sasa ni mko Geita, basi mseme Geita, na sio tena tukienda kwenu mtaanza kutengana, maana sema roho ya utengano huwa inakuwa jinsi inavyoenda. Wanasema sio tu Geita kwa ujumla wake, ila wilaya ya Geita, yaani sichukue na Chato, sichukue na Mbogwe na wapi, ile wilaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.